Mtoto amekufa ghafla. Alikuwa anaumwa kichwa.
Amekufa ghafla. Alisema kichwa na tumbo.
Kichwa na tumbo.
Ndiyo.
Ukampeleka hospitali.
Tulimpeleka hospitali tukarudi naye akalala vizuri.
Asubuhi
Asubuhi akaamka akaniambia mama nakufa.
ndio.
Nikaingia bafuni kuoga natoka akafa kweli mwanangu.
Alikuwa ni wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ilikuwa ni Alhamisi, siku nakwambia.
Siku alianza kuumwa usiku Alhamisi, amekufa Ijumaa.
Ndio.
My God.
Ilikuwa ni Alhamisi usiku.
My God.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Una biashara chakula?
Ndio.
Unauza nini?
Nauza vyakula vingi, wali, pilau, ugali.
Unauzia wapi?
Kariakoo.
Kariakoo oye. Mama, una mtoto wa kike?
Naye.
Wa kwanza?
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko chuo.
Anasomea nini?
Anasomea mambo ya TANESCO.
Mambo ya TANESCO?
Eh.
Ya umeme?
Eh.
Ya engineer. Amen. Mama, unamfahamu Eli?
Eli ninamfahamu.
Ni nani yako?
Pia huyo nilimsaidia, nilikutana naye Kariakoo.
Ulimsaidia nini Eli?
Aliungua na umeme.
Eh?
Aliungua na umeme.
Thank you.
Prophesy, Papa.
Can I prophesy?
Prophesy. My father, my father. Jesus.
Aliungua na umeme.
Aliungua na umeme maeneo ya kazini kwangu, nikamsaidia.
Ndio.
Tukaenda naye hadi polisi.
Ndio.
Akapata Pepsi, tukampeleka Muhimbili.
Ilikuwa lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Ameshapona?
Amepona, yuko hapa.
Dar es Salaam.
Yuko humu humu ndani.
Kanisani?
My God, my God, my God.
Where are you?
My God.
Prophesy.
My God. My Father.
Yuko wapi?
Jesus. Jesus.
Yuko wapi?
Jesus.
Come here.
Jesus. Jesus.
Hii ndio huyo. Mungu ananiambia sasa hivi.
Uh-huh.
Uliungua wewe na umeme. Ulikuwa unapika?
Hapana, tulikuwa tumekaa na mwenzangu sehemu ya biashara, kuna transformer. Sikujua ni nini kilitokea kwa sababu nilipoteza fahamu.
Mlikuwa mnafahamiana?
Yaani hapo kwa siku hiyo sikuwa namfahamu.
Ulikuwa mfahamu siku hiyo?
Nilimsaidia baadaye ndio nika.
My God. Prophesy.
Na unafanya kazi ya protocol hapa. Wakati iko hapa Mungu ananiambia hivi, huyo mama kuna mtu alimsaidia.
Uh-huh.
Na leo msaidie maisha yake yabadilike yote.
My God.
Amen.
Jesus.
Amen. Amen.
Jesus.
Amen.
Jesus.
Amen.
Jesus.
Yes.
My Father.
Ai!
Prophesy, man of God.
Punga mkono wako juu. Mimi sikufahamu.
Ndio.
Wakati unamsaidia huyu ujue unachokifanya. Mimi sijui. Amen. Mungu ananiambia hivi, kitendo ulichokifanya leo Mungu atasaidia watoto wako, atasaidia nyumba yako, atasaidia familia, atasaidia ndoa, atasaidia biashara.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes.
Kila kilichoharibika.
Oh yes. Oh, oh. Prophesy, Papa. Prophesy. My prophet, my Father. Jesus.
Hey, hey, hey.
Uh-huh.
Leo Mungu anatafuta anakutumia msaidizi
Amen.
Amen.
atakaye solve matatizo yako yote, atakayeondoa giza, ataleta destiny helper.
Amen. I receive it. I receive it. Aha.
Leo na solve matter.
Amen.
Amen.
Mama, umefunga ndoa?
Niliolewa lakini nimeachana na mume wangu, ana matatizo sana.
Una
Hivyo ninavyokuambia na siku ya 23 mwanangu amekufa ghafla tu.
matatizo gani? I'm coming. Yuko wapi mume wako?
Yupo huko ana mambo ya uganga uganga.
Ndio nataka tuongee swala hilo. Unafahamu Rashid eh?
Rashidi namfahamu.
Nani yako Rashid?
Alikuwa mkwe wangu lakini ameshafariki, ila kuna mtoto wa mume wangu anaitwa Rashidi.
Alikuwa baba mkwe Rashidi.
Baba mkwe wangu.
Baba mkwe.
Baba mkwe wangu.
Baba wa mume wako.
Ndio.
Keza Rashidi ndiye anawapiga.
Abe?
Rashidi ndiye alipiga familia.
Ndio.
Ndiye alifanya kafara.
Ndio. Ndio.
Akakabidhi hata baba mume wako uganga wa kienyeji.
Ndio.
Kwa ushauri umeanza kwa Rashidi, wote mnateseka.
Ndio. Ndio.
Rashidi amekuonea mpaka leo ungekuwa umeshakufa kufa hata mtoto.
Prophesy, man of God.
Mtoto amekufa ghafla. Alikuwa anaumwa kichwa.
Amekufa ghafla. Alisema kichwa na tumbo.
Kichwa na tumbo.
Ndio.
Ukampeleka hospitali.
Tulimpeleka hospitali tukarudi naye akalala vizuri.
Asubuhi
Asubuhi akaamka akaniambia mama nakufa.
ndio.
Nikaingia bafuni kuoga natoka akafa kweli mwanangu.
Alikuwa ni wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ilikuwa ni Alhamisi, siku nakwambia.
Siku alianza kuumwa usiku Alhamisi, amekufa Ijumaa.
Ndio.
My God.
Ilikuwa ni Alhamisi usiku.
My God.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa. My God. My Father.
Say, hey, hey. Huyo mtoto amechukua kafara.
Ndio, kuna mtu ndo aliniambia na akaleta hapa.
Nani alikuambia?
Regina.
Regina ndo nani?
Yupo hapa hapa.
Ni nani yako?
Nilikutana naye pia kwenye biashara zangu, alikuja kula, lakini tumekuwa marafiki ndugu kabisa.
Prophesy.
Wewe umemleta. Mungu akubariki. Wewe unakuwa mjamzito? Au sio huyu?
Mimi nilijifungua.
Ndio yuko tabia ukajifungua. Mtoto ameshajifungua?
Ameshakuwa mkubwa.
Hey, unamkumbuka huyu eh? Ni mtabia mimba sijui nini na nini mpaka mtoto wako, mpaka mtoto atakayemzaa, mpaka siku mpaka nini? Alizaliwa hivyo hivyo.
Amekuwa sasa hivi.
Amekuwa mkubwa. Mungu mnaniambia basi. Funga mkono wako juu. Hey. Nasa, unafahamu Fatuma?
Fatuma ndio namfahamu.
Nani yako Fatuma?
Mtoto wangu.
Eh?
Mtoto wangu Naye hapo amelala.
Yuko wapi Fatuma? Fatuma, come here.
Prophesy. Jesus.
Yaani baada ya yule Fatuma alikuwa anafuata. Yaani anayefuata ni Fatuma. Na mwezi wa pili tarehe 9 angeugua the same disease. Hivyo wachawi wana maana?
Hawana maana.
Mchawi yeyote.
Amen.
Anayechezea kizazi chako.
Amen.
Anayechezea familia yako.
Amen.
Awe mjini au kijijini.
Amen.
Au anatembea au amelala.
Oh yes.
Au anakula au ameshiba.
Oh yes.
Popote na mtumua tumbo sai.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Uzi Abu Abi Abu Abi Abdullah Abu, ni nani?
Abdurrahman Abubakar.
Ni nani?
Ndio huyo alofariki.
Exactly.
Prophesy, man of God. Jesus. Jesus.
Wakati naona Abdi huyo mtoto sasa hivi yupo. Naomba kanisa simama.
My God.
Na ndio maana baba yake aliniambia nisigawe vitu vyake, akaja akachukua simu, nilikuwa nimemnunulia simu, akaniambia nimpe hiyo simu ya mtoto na vitu, akaniambia nisivigawe.
Simama juu.
My God.
Naomba simama juu. Simama juu. Kama wewe ni mwaminifu na mpenda Yesu, simama juu. Mtoto alianza kuumwa Alhamisi. Ijumaa akamwambia mama nakufa. Nataka mzazi ufikirie jambo hili. Nataka tafakari ninavyotafakarisha. Wewe mzazi mwenye mtoto alikuwa na umri gani?
Yaani Abubakar siku ya Alhamisi usiku hiyo saa 3.
Alikuwa na umri, alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 7, darasa la 3.
Wazazi, naomba upige hesabu picha ya a small boy of 7 years. Then anakuambia mama nakufa. 7 years. Nakwambia mama nakufa. Unaingia bafuni unakuta amekufa. How do you think about this? We baba, we mama uliyezaa watoto. Niambie mwanao anakuamkia mama nakufa unakuta. How do you think about this? Think about this. Niambie mama haya machozi yake anayosikia. Itafakarisha, inaumiza.
Alafu baba yake ananiambia mimi ndo nimemuua.
Itajulikana tu. Yaani wewe tulia, tulia mamangu, yani achie hii kitu.
Amen.
Najua ninachokifanya. Sikufahamu mimi.
Amen. Amen.
Itajulikana.
Amen.
Yaani itajulikana.
Amen. Jesus. My Father, my Prophet.
Itajulikana.
Oh yes.
Nasema itajulikana.
Amen.
Naomba watu wa media take it serious. Itajulikana from now. Na kila jamaa, ndugu, majirani watajua.
Amen.
Itakuwa wazi na itajidhihirisha.
Amen.
Baba, namuhifadhi mtoto kwa damu ya Yesu. Fatuma, nakuhifadhi mwanangu. Kawe salama na isiwepo mauti juu yako. In Jesus mighty name.